Okay, sasa baada ya hayo twende tukaangalie requirements. Okay, kuna vitu muhimu, hivi ni vitu ambavyo vinahitajika katika kufanya testi ya sickling. Okay, kuna mambo mengi, kuna hizo ambazo tunajua lazima uwe na SOP, lazima uwe na vifaa mbalimbali vya maabara, okay, lakini lazima uwe na PPEs. Okay, hizo ni very crucial kwa kujilinda wewe na kuweza kulinda namna ya kutoa majibu salama na wewe kutokupata infection unapokuwa unafanya any laboratory testing. Ikiwezekana hata kabisa unaweka na ile goggles, umeona, na face mask ili kuweza kama unahisi katika test yako kutakuwa na splashing of some fluids. Okay, kwa hiyo katika requirements tutaongelea requirements kwa kifupi, lakini pia tutaenda moja kwa moja kuichambua dilution kwa undani zaidi, dilution by parts na dilution by ratio, ili uweze kuelewa dilution. Okay, kwa hiyo hapa utakuwa na glass slide, utakuwa na cover glasses. Hizi cover glasses zipo za aina tofauti tofauti. Cover glass ambayo nailifaa mimi hapa ni ile ndefu. Kuna zile fupi zipo kama mraba, lakini kuna zile ndefu ambazo zipo zina milimita kama 60 hivi, 60 na kitu, lakini upana unakuwa ni kama ile ya kawaida, ni upana mdogo kidogo kuliko glass slide. So ile ndefu mimi ndo naiongelea. Lakini hapo hapo kama una zile cover glass fupi, it's not a problem. Cha msingi ni kwamba tutaongelea kule mbele kitu kinaitwa slide drop. Okay, kuna drop for analysis, okay, amount, volume for analysis and a slide drop. Volume for analysis it's okay, kila mtu anaweza akatumia, lakini wewe ambaye una slide ndogo, slide drop ni ile drop ambayo unaitoa kwenye mixture yako au unaiandaa mixture yako unaipeleka kwenye cover, kwenye glass slide kwenda kwa ajili ya sickling test. Ile unaoitoa kwenye mixture kuiweka kwenye cover, kwenye glass slide, ile ndio tunaita slide drop. Okay. Kwa slide drop kwa wewe ambaye una cover glass ndogo utashauriwa uweke 10 microliter au below kwa sababu cover glass yako ni ndogo. Lakini kwa wale ambao mna cover glass ndefu, hata ukiweka 2 drops kwa Pasteur pipette it's okay. Ukiweka ambayo sasa 1 drop is equivalent to 30 or 20 microliter. So au kama una Eppendorf pipette, unaweza ukapipette ukapima 20 microliter, 30 microliter or 40 microliter slide drop. Lakini for me I recommend 30 to 40 kwa sababu ukiweka 20 itazua viscosity, itatoa friction, itakuwa inasababisha cells zita hemolyze mle ndani, na mimi sitaki cells hemolyze, nataka iwe uniform distribution of cells ili unapokuwa unaiona uione vizuri cell yako. So hapo lakini tutakuwa na sodium metabisulfite, tutakuwa na petroleum jelly, tutakuwa na heating device ambayo inaweka 37 centigrade. Nafikiri hiyo tutaizungumzia baadaye. White paper, tutakuwa na microscope, tutakuwa na graduated Pasteur pipette na tutakuwa na Eppendorf. Eppendorf na white paper sio lazima uwe nazo, lakini ni vizuri kuwa nazo. Lakini pia heating device hii ni proposal yangu kwa sababu najua sisi tunachojua ni Bunsen burner, tunachemsha ile petroleum jelly au tunayeyusha, okay. So me I recommend tuwe na special device za kuweza kuyeyusha ile petroleum jelly. Si kuichemsha iwe mpaka liquid, bali iwe kama paste fulani, iwe kama paste fulani, okay? Ya, kwa sababu heat ina effect kubwa kwenye cell, okay? Ina hemolyze, inaweza ikaharibu vipimo, cells zile zinakuwa zinavunjika vunjika, kwa unakuwa mtu huwezi kuwa comfortable unapokuwa unaiangalia vizuri, na tunajua kabisa binadamu ana centigrade 37 hata katika mwili tu wa kawaida, mtu akizidisha temperature ikizidi zaidi ya 37 inakuwa tayari hiyo ni hatari, homa. Okay, homa tena ya ukweli kweli, 40 tu. Sasa ile petroleum jelly inayeyuka kwa temperature gani? Kwa hiyo tunaona kabisa inayeyuka kwa temperature za juu, wakati mwingine inachemka kabisa.
alafu wewe unaenda unazungushia kwenye cover glass, maanake pale una introduce heat zinaingia kwenye test yako, kwa unaweza ukaziharibu, okay, cells. So na nashauri tuwe na paste dispense ambayo itakuwa inaweza hapo tunafanya research ili kuweza kuona namna ya kutumia paste au tuweze kuiondoa kabisa heat, strong heat from sickling test, kwa sababu inaharibu kipimo. Na kwa sababu kama nilivyotangulia kusema au kama nitavyoendelea kusema ni kwamba science inaendelea na njia hii ni nzuri, lakini tunatakiwa tuendelee kuiboresha siku hadi siku. So white paper ina facilitate good viewing. Kwa ninashauri kabla ya kuanza kufanya sickling test, kuanza unapokuwa una prepare ile glass slide yako na slide drops zako, utangulize white paper kwa chini ili uweze kuangalia vizuri namna ya mixture. Na hata kama unapokuwa unaandaa ile thin smear hivyo, unakuwa ukiweka chini inakuwa rahisi kuona zaidi kwenye working bench. So graduated Pasteur pipette usitumie ambayo sio graduated kwa sababu haipimi. Kama sio haina vipimo, haina alama za vipimo kwamba hapa ni mils moja, hapa ni 0.5 mils, hiyo haifai katika sickling test. Haifai kwa namna ya mimi ambavyo for this proposal ambayo nakuelekeza ufanye dilution, lakini kama huko unatumia old method ile ya kuchukua kidogo sodium metabisulfite na unaweka kwenye damu kidogo, hiyo it's okay, unaweza ukafanya, ambayo mimi I do not recommend. Okay? So baada ya kusema hayo tukaelewe zaidi sasa kitu kimoja kinaitwa dilution. Unaposema dilution manake unakiyeyusha kitu, yani unakipunguza ukali wa kitu. Kwa mfano ni chumvi unaiweka kwenye kikombe, labda chumvi nusu kilo unaweka kwenye lita 20 afu unajaza maji, manake pale umedilute ile salt. Au tunaposema 70% methyl alcohol, manake ile alcohol tumeidilute mpaka imekuwa 70%. Kwa kuna mambo mengi pale hapo, lakini kiufupi unapotaka kuelewa kuhusu dilution, kuna dilution by parts na dilution by ratio and dilution by percentage. Na baada ya hapo sasa, kwa sababu tupo kwenye sickling, tutakuwa na volume for analysis, lakini pia tutaielezea vizuri hiyo meaning unapokuwa unasema 1 ratio 1 inamaanisha nini. So katika hii law ya pili ambayo ni column A, tuna dilution by parts. Tunasema one part of cells into one part of sodium metabisulfite. Hii ratio kuiandika katika namba unaiandika 1 double colon unaweka 1. So 1 double colon 1 kama inavyoonekana hapo chini. Unapotaka kutoka hapa kwenda kwenye dilution by ratio ambayo unataka kuweka ile kama hesabu ya sehemu 1 over 2, unatakiwa uchukue kama hesabu za kugawanya, juu tunaita numerator, chini tunaita denominator. Chini tunaita denominator. Sorry, let me show you here. Okay, kwenye hapa nilipoweka kivuli. Okay, hapo nilipoweka kivuli. So when writing such ratio, you must add dividends to get denominator, ambao unakuwa unafanya like this. Kwa hiyo utachukua ile namba ya juu unaijumlisha na ile namba ya chini unapata mbili. Kwa hiyo inakuwa kama nusu, unaweka juu moja, chini unaweka mbili. Hii sasa inakuwa ni ratio. Okay? Dilution by ratio. Kwa unapokuwa umeandika hivi hivi moja chini ya mbili, haimaanishi ni moja katika sehemu moja, yani ni one part of certain amount to two parts of certain amount. Hapana, unamaanisha hii ya chini ni total amount ambayo itakayopatikana. Kama umechukua lita moja ya hydrochloric acid concentrated ukaichanganya kwenye lita moja ya maybe distilled water, okay? So ile ya juu itabaki moja, lita moja ya hydrochloric acid, chini utakuwa na lita mbili ambazo ni ile ya hydrochloric acid na hii uliyoiongeza ya nini inaitwa distilled water. Kwa jumla sasa zile ukizijumlisha ndio unapata tu. Kwa ile hydrochloric acid imechanganywa kwenye lita mbili. Umenielewa? Yani imechanganya, yani jumla ya volume, total volume obtained zinakuwa ni lita mbili. Kwa hiyo hii ndio inakuwa lita mbili na hii inakuwa inamaanisha ratio. So ukitaka kujua percentage yake sasa ndio unachukua hii nusu unazidisha mara 100 percentage ndio unapata asilimia ya kile kitu ambacho unakidilute. So hapa nasema percentage equivalence au percentage equivalent to our ratio is to get percentage ratio you must use dilution by ratio and multiply by 100%. Mfano nusu unazidisha mara 100% which is 50%. This means the cells are 50% in sodium metabisulfite. Okay? Ambayo sasa sodium metabisulfite yetu ni 2%. Hiyo inajulikana, lakini cells zetu katika sodium metabisulfite inakuwa ni 50%. Kwa usichanganyikiwe. Huku volume for analysis anasema you can choose any volume you want for analysis, okay? Lakini what is important is the dilution itself and the measuring devices which you have. Kwamba cha msingi unaweza ukatumia volume for analysis yoyote, lakini kuna recommendation, wataalamu walishafanya research wakajua, na mimi nakuelekeza kwamba this ndio the best. Okay? Kwa unaweza ukachukua 100, 1000 unataka kufanyia analysis, inategemeana na devices zako ulizonazo za kufanya analysis. Kwa lakini ndo umeambiwa kwamba itategemeana na cha msingi ni dilution na vifaa ulivyonavyo. So kwa mfano sisi hapa tunaweza tukasema tunaweza tukachagua one drop au 50 microliter of blood to use for analysis for sickling test. Though for this dilution I recommend 20, kwamba kwa hizi dilution ambazo nakufundisha mimi na recommend uchukue volume for analysis, yani ile ambayo utakaitoa kwenye damu ya purple kwenda kwenye sodium metabisulfite uchukue 20 microliter. Okay, na uchukue 20 microliter na uchanganye na sodium metabisulfite 1 ml ambayo ni 1000 microliter. So huku kwenye meaning anasema one drop of cells into one drop of sodium metabisulfite, au kama umechagua 50 maana utakuwa ni 50 microliter of cells into 50 microliter of metabisulfite, na ndio maana huku imepatikana 50% kwa sababu umechukua hii na hii viwango sawa, kwa ni nusu kwa nusu. Kwa hii inakuwa ni 50% na ya chini inakuwa ni 50%, ukizijumlisha zinakuwa ni 100%. So hiyo ni column ya kwanza one by one, lakini unapokuja hii ya chini, sorry, hapo tulikuwa tumesahau 19 hapo, hapa ni 19. So tutasave kabisa kwa sababu tunaenda automatically. So ukichukua hii ratio by parts, kwa hii ni namba row ya tatu, sasa tuko kwenye row ya tatu, one part into 19 parts. Hii hapa ni ratio. Unapokuja kwenye volume, kwenye ratio, hii ni by parts, dilution by parts. Dilution by ratio utachukua ni moja unagawanya na moja jumlisha 19 ambayo inakuwa ni moja over 20 ambayo asilimia yake inakuwa ni 5%. We say volume for analysis ni 20 microliter is I recommend, but unapokuwa unataka kuimix sasa utakuwa ni 20 of cells into 20 times 19, okay, zile parts. So unapotaka kupata amount sasa ni kiasi gani unaweka, unachukua parts, okay, dilution by parts ndo unazidishia, usizidishie dilution by ratio, unakuwa umeenda dilution by ratio unaizidisha kwa 100 unapata asilimia percent, lakini kama unataka amount sasa ndo unaenda kule kwenye dilution by parts. Ndio maana zote ni muhimu katika ku understand dilution. Kwa utachukua 20 ambayo ndo one part na 19 parts za sodium metabisulfite. 19 parts maana yake unachukua ile ya juu unazidisha na ile ya chini ambayo ni 19 ambayo unapata volume ya sodium metabisulfite. Kwa hiyo ukichukua hii inakuwa ukichanganya hizi manake unakuwa umechanganya we call 5%. Na ukitaka kujua ni 5% utachukua 20 over hii 20 kujumlisha 380, 20 over 400, ukizidisha mara 100 pale lazima ije asilimia 5. So ratio inayofuata ni 1 part into 24 parts. Kwa ni ile ile concept ni ile ile, utajumlisha chini hapo itakuwa 25, una asilimia yake ni 4%. Volume for analysis ni 20 na amount ambazo zinatakiwa kumixiwa ni 20 of cell, unajumlisha into 180 za sodium metabisulfite. Ya mwisho ambayo tutaizungumzia leo ni 1 parts kwa parts 49. Okay, unaona na hapa this is typing error, but it's not a problem, it is easy to understand. So unaweka 1 double colon 49, 49. So it is 49, ukijumlisha inakuwa ni 1 over 50, ukizidisha mara 100 inakuwa ni 2%. Kwa inakuwa hivyo, na amount ambazo zitakuwa involved ni hii. Okay, but it is okay to use 2% or below 2% ya cells ambao unaenda kuzipima. Tutaangalia hapa chini kama alivyosema mtaalamu, anasema my proposal, sasa ushauri wangu kwamba these dilutions are the best size distribution dilutions into the sodium metabisulfite to get between 4% to or 1.99 of analysis solution. Kwa katika dilution zote nilizokufundisha, dilution ambayo inaanzia 1 ratio 24 ndiyo nzuri ambayo utaitumia mpaka 1 ratio 50 kwa device ambazo tunazo sisi, okay? Kama wewe una cover, una glass pana zaidi, una glass cover glass labda, au una micro cylinder ndefu unataka kudilute, unaweza ukadilute ukachukua dilution zozote unazotaka wewe. Isipokuwa hapa kwa sisi cover glass tulionayo na volume ambayo tunataka kutumia tunatumia tu ni 1 ratio 24, 1 double colon ambayo ni dilution by parts 24 and between 1 and 50. Kwa utaangalia hapa kadri namba za chini zinavyoongezeka, maana yake ndio percent ya amount ya cell inapungua. Kwa hivyo ni maana yake tu ni kwamba seli zimebaki zile zile 20 microliter, lakini chini unaongeza volume ya sodium metabisulfite. Okay? Hizo ndizo dilution ambazo nazirecommend hapa chini kwamba ni 1 double colon 24 mpaka 1 over we say 50 dilutions. So it is like this is part, usichanganyikiwe. Kwa unapokwenda kule kwenye dilution inakuwa ni 51. So it's just okay. Okay, kwa itakuja ni 4 mpaka 1 point kadhaa kadhaa huko, ambao ni 20 is the best volume for me. I recommend that 20 microliter as I have told you, na 20 microliter into 40 microliter ambao ndo amount unaweza ukatumia mpaka 20 microliter to 1000. So for me I recommend one drop of Pasteur pipette unaiweka kwenye 1 ml kwa kutumia Pasteur pipette, au 1000 microliter kwa kutumia Eppendorf pipette. So alternative, kama hauna Eppendorf pipette, unasema if you don't have Eppendorf pipette, use one drop of blood into 1 ml ambao ni sawasawa na 1000 microliter of sodium metabisulfite kwa kutumia graduated Pasteur pipette or 20 microliter. Unaipima kwa kutumia zile HIV micropipettes kwa sababu zile zina mark maalum kwa ajili ya 20 microliter unapokuwa unapimia HIV test. Kwa unaweza ukajiazima moja, hiyo sio mbaya. Okay, unaweza ukatumia kama hiyo. So nafikiri mpaka kufikia hapo nafikiri tume exhaust kuhusiana na masuala ya dilution. Naamini umeelewa. Kama haujaelewa, unaweza ukanitafuta kwa kutumia contact, nikakutumia hii document ukaipata, ili uweze kuisoma vizuri taratibu kwa uzuri kabisa, bila shida, ili usihangaike. Okay, so what is important is for you to understand na kuweza kuboresha huduma zako na namna unavyofanya kazi zako, unaendelea kuboresha pale unapofanya kazi. Si kwamba umepokea njia kutoka vizazi na vizazi. Pale ambapo unahisi unaweza ukaboresha, basi unaendelea kuboresha, but use the existing SOPs ambazo zipo kisheria, zimeshapitishwa. Kama unaona unaweza ukaboresha kabisa na results zikatoa best. For me kwa mfano, hata kama ningekuwa ni nani mtunga sheria, for me I recommend Kwamba watu muwe mnafanya updates, lakini ongea pamoja na wenzako kwa sababu hauko wema, hauko, you are not isolated. Uliza wenzako, shaurianeni na waonyeshe unachofanya kama wakikubali. Kwa mfano kama mimi hapa nimewaonyesha nyinyi ni wataalamu ambao mnaangalia, so if you find anything odd, anything that haipo clear, unaweza ukaniambia, so mtaalam, naona hapo tunaweza tukaboresha, au that is not good, is not the best, I do not recommend that. Okay, tunashauriana. Na after this nitaandaa paper yangu special kwa ajili ya kupublicize, kuiweka, kuipublish paper yangu ya science ambayo itakuwa ina mambo kama hayo. Okay, kwa hiyo kwa yoyote ambaye ana ushauri, ana maoni, tunaweza mkanifundisha. Karibuni kwa kunifundisha, karibuni kwa kunielekeza. Ni vizuri zaidi na mimi napenda kuelekezwa ili niweze kujua zaidi. Vyote kwa yote, nawatakia kazi njema, nawatakia science ambayo iko proved, nawatakia maendeleo mazuri katika afya zenu Afrika na Ulaya na dunia nzima. Wote nawapendeni sana. So thank you very much, na tuendelee kuangalia sasa hizo fields ambazo zimetokana na kufanya hizi dilution. Unaweza ukajaribu wewe mwenyewe kucompare na kile ambacho unaonaga kwenye kipimo cha sickling, in case if unafanyaga sickling, okay? Yeah, unaweza pia ukatesti kurun sample yoyote yoyote ili mradi iwe kwenye purple, okay? Kuna wale ambao wana unaweza ukamchoma mtu kwenye finger prick na ukapima sickling, but I do not recommend that kwa sababu haiko, yani inaweza ni rahisi kusababisha hemolysis. So I do not like such I do not recommend, not like, because if the thing which I don't like, somebody else can like it. So thank you very much and God bless you. Endelea kuangalia ili uelewe zaidi na usisahau kusubscribe. Kama bado hauja subscribe, please, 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 please subscribe. Okay, endelea na kipindi.